Katibu mkuu ameeleza mambo mengi muhimu, na mimi napenda nimshukuru sana kwamba amenipunguzia kazi. Nilikuwa naandika andika mambo mengi, lakini amenitangulia. Sasa kazi yangu mimi itakuwa ni ndogo tu kabla ya kukukaribisha. Tungependa sana sasa hivi chama chetu kimefunguliwa minyororo ambayo ilikuwa imefungwa kwa muda mkubwa, tuanze kutangaza itikadi yetu vizuri, sera zetu pamoja na miongozo mbalimbali. Lakini wenzetu, kwa sababu ni watu waliozoea kufanya siasa kwa propaganda, wana mambo ambayo wanayasema yanapaswa kujibiwa. Na propaganda ina athari mbili. Propaganda ukishaizoea katika kufanya siasa, huamini tena uwezo wa taasisi yako katika kukamilisha malengo yako. Lakini athari ya pili ya propaganda inazua maradhi ya ubongo, maradhi ya kupenda sana na maradhi ya kuchukia sana. Ndio leo ukaona mtu anajazwa falsafa kwa miaka 20, itikadi kwa miaka 20 na miongozo mbalimbali, mpaka unafika pahala unaamini kwamba hichi ndicho chama changu kitakachonivusha kwenye safari ya kuleta demokrasia na kukamata nchi. Lakini kwa sababu ya propaganda, mambo haya yanaweza yakasahaulika kwa dakika moja tu, watu wakakigeuza chama cha siasa kama vile chama cha kucheza ngoma. Maana ngoma ikipita beni, watoto wataifuata, tena watacheza vizuri kuliko hata wale wapiga beni wenyewe. Kesho ikipita mdundiko, watoto wale wale utafikiri wao ule mdundiko ndio waliouanzisha. Sasa chama chetu kilifikishwa hapo kwamba unaamini katika itikadi, unaamini katika malengo, anakuja mtu kwa dakika moja tu anakwambia haya niliyokuambia yote miaka yote ajua yalikuwa hayana maana, kuanzia leo tufuate ACT ndio kwenye maana. Watu wanaoweza kufikiri namna kama hiyo wakageuka kama chapati ni watu hatari sana katika siasa. Sasa nilisema kuna mambo nataka kuyajibu. Nimemsikia kwenye YouTube naibu mkurugenzi wa ulinzi na usalama. Bahati nzuri huyu ni mbunge wa jimbo langu la Chambani. Wakati alikuwa akitafuta ubunge, mimi nilikuwa meneja kampeni. Kwa hivyo mimi ndiye nilomuuza. Anasema kwa sababu alikuwa katika uongozi, alimwendea profesa akamwambia, profesa, umesema unataka kujiuzulu, lakini nakuomba sana usijiuzulu, manake ukijiuzulu chama hichi utakimaliza. Anasema huyo, na anasema baada ya muda profesa hakumsikiliza akajiuzulu. Na mimi nikwambieni, sikuwa katika uongozi wa juu, nilikuwa mwanachama tu, lakini nafungua masikio yangu kweli kweli. Kwa hivyo nilisikia mambo ya nje ambayo tunayaita ni hearsay, maanake hakwambii, huyapati katika utaratibu wake. Na mimi nikasikia profesa anataka kujiuzulu, lakini mtu aliyeniambia anaambia anajiuzulu, anakwenda zake CCM. Na yeye ananiambia yule mtu ni CCM mkubwa. Na wakati huo tulikuwa tukizungumza ajenda ya Mheshimiwa Ahmad Rashid kufukuzwa katika chama.
Akaniuliza, kwa nini mmemfukuza Hamad Rashid? Nikamwambia, Hamad Rashid sasa hivi aambiwa ni CCM. Basi yule mtu ananiambia, basi kama ni CCM yote ni CCM eti, kwa sababu mwenyekiti wenu ni CCM mkubwa zaidi. Mnanisikia jamani? Nilitaharuki kweli kweli, na kwa kweli nilikosa uwezo wa kumweleza mtu hata mmoja. Haiwezekani namna tulivyotoka na profesa uniambie leo yeye ndio CCM mkubwa zaidi. Lakini nikasema ngoja tuyaone. Baada ya muda profesa akajiuzulu. Sasa nikwambieni, kujiuzulu katika siasa, kujiuzulu katika siasa si dhambi, wala mtu anayejiuzulu sio kwamba ni muovu au hakupendeni. Nilitaka kuona mie baada ya profesa kujiuzulu atafanya nini. Hili ndio lilokuwa nikilitafuta. Tulikuwa tunaambiwa katuacha katika wakati mgumu. Mimi ningemuona profesa katika wakati mgumu ule wa uchaguzi, sasa karukia majukwaa anaanza kupigia kampeni vyama vingine, ningesema kweli profesa katusaliti. Lakini ikawa nasikia kimya. Nikamsikia katibu mkuu wakati ule Maalim Seif anasema profesa kajiuzulu, lakini ni mwenzetu, tunamwalika katika vikao na anatushauri vizuri sana. Nikasema alhamdulillah. Kumbe fikra nilizokuwa nazo mimi, kwa sababu ni hearsay kwamba yeye ni CCM ndio maana kajiuzulu, kumbe zilikuwa si kweli. Mnasikia jamani? Lakini katika kujenga heshima ya taasisi, chama hichi kilimlazimisha Mheshimiwa Hamad Masoud ajiuzulu uwaziri wa mawasiliano. Kujiuzulu kwake kulikuwa ni uovu. Mzee Ali Hassan Mwinyi katika historia alijiuzulu kwa askari tu kule Morogoro kwamba walikuwa wamefanya makosa, wameua, yeye akiwa waziri wa mambo ya ndani akajiuzulu. Baada ya kujiuzulu, Ali Hassan Mwinyi alikuwa nani? Si ndiye alikuwa rais aliyeleta mageuzi katika nchi hii? Sasa kujiuzulu ni heshima. Unapofika pahala unaona kwamba mimi sikubaliani na jambo hili kwa rai yangu yote, wenzangu wameshindwa kunielewa, basi unasema mimi nawajibika. Na kuwajibika sio maana kwamba wewe ni mwovu kwa watu wanaofahamu. Na wallahi ingalikuwa Maalim Seif concept hii anayo katika kichwa chake, basi leo chama chetu kisingefika katika hali hii hata kidogo. Lakini concept yake ni kushinda siku zote, kushinda vita, kushinda vita. Ndio tatizo limekuja mpaka chama chetu kimefika hapa. Sasa namuuliza mie ndugu yangu Yusuf, baada ya kushamueleza profesa akakataa, halafu ukaja ugomvi ukazaa ukawa ni mgogoro. Alimueleza nini katibu mkuu ambaye ndiye alikuwa chini yake anafanya naye kuhusu kusuluhisha ugomvi huu tukapata chama chetu? Yeye si alikuwa ni mshauri wa profesa, na katibu mkuu alimwambia kwamba asijiuzulu? Aseme sasa yeye alichukua juhudi gani kumwelewesha katibu mkuu, kumwambia kwamba sasa hivi wewe ndio uliye na chama, kuna mgogoro sasa hivi, tafadhali fanya hili, fanya hili ili kuepuka mgogoro huu. Atuambie, asizungumze ya profesa tu. Yeye si katibu wa ulinzi na usalama? Namuuliza swala la pili, tulikwenda kwenye mkutano pale Ubungo, mkutano ukavurugika, chupa zikalengwa mpaka kiti kinataka kumrukia Maalim, mkutano ndio ukavunjika kwa sababu ya kulengwa chupa na viti. Katibu wa ulinzi na usalama, ulifanya kazi gani mpaka tukaenda katika mkutano wakati kuna matatizo kama yale? Alifanya kazi gani? Huku ndio kuwapa watu kazi wakati hawana knowledge ya kufanyia kazi, hawana skills, hawana knowledge, hawana akili ya kufanyia kazi. Ni hapa tu mdomo. Hakuna mtu ambaye hawezi kusema jamani. Mdomo ni nyumba ya maneno, lakini maneno hayaanzie hapa, huanzia huku. Na haya ndio matatizo yaliyompata Maalim.
Akiona kuna mtu kwamba huyu anaweza akanishauri vizuri, mbaya huyu msukume, muondoshe. Akiona kwamba huyu ni mbumbumbu, anaona nimkaribishe kwa sababu huyu naweza kumpa amri yoyote akaitekeleza. Na ndio maana uongozi wetu ukafika pahala ukavunjika jamani. Na katika maisha muamini sana kwenye ujenzi na nguvu za taasisi, msiamini sana kwenye mtu, ni makosa. Kama viongozi waliopita huko nyuma, wazee wetu wangaliamini kwamba ile mitume Nabii Muhammad, Isa bin Maryam na wengine, Yusuf na wengine wote, kama wangaliamini kwamba watu wale ni bora kuliko vile vitabu vyao ambavyo kavishusha Mwenyezi Mungu, leo kusingekuwa na dini. Wangeondoka mitume ule wale na dini zingeondoka. Tungesema kwamba hii ni dini ya Muhammad, hii ni dini ya Yesu, hii ni dini ya Yusuf, sijui nani. Ingelikuwa leo ni chagiri. Lakini wazee wale waliopita, ambao mara nyingi sisi tunasema ni wazee walikuwa hawakuendelea kwa sababu kulikuwa hakuna taa wakati huo, hakuna ndege, tunasema hawakuendelea. Waliamini katika yale mambo ya msingi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.